All the way from Des Moines, Iowa. My name is Amisi Hassani Bintigo Alo Bochwa na Kandolo MMM Season Sona kutoshwa lala. Niko Kansas City ambapo hapa ni nyumbani. Unaweza ukajiuliza kwa sababu niko hapa Kansas City, niko hapa au nilikuja hapa kuja kushuhudia uzinduzi wa EP ya msanii ambaye anafahamika kama Gasper. Jina la EP inaitwa
Random City.
Random City. Why Random City?
No, kwa sababu I mean, unaweza kusema random city or random sounds, so nilijaribu kuwapa watu ladha tofauti tofauti ya nyimbo. Cool.
Hongera sana kwa kazi zako. Kiukweli nikiri kusema tokea jinsi ulianza mpaka sasa hivi unaendelea kufanya kazi nzuri na unaendelea kuaminisha watu kuwa una uwezo wa kufanya vizuri. Ipi challenge ambayo unakutana nayo mpaka sasa hivi ili uendelee ku maintain kwenye hiyo character yako aidha kwenye hiyo nafasi yako mpaka ambayo uko nayo sasa hivi?
Oh, mi sijaona challenge yoyote, ni hivyo tu tunazidi kufocus. So sijaona challenge yoyote.
Ili kuchukua muda gani idea kuanzia idea ya kuja kukuwa na hiyo idea EP mpaka kuja kuikamilisha mpaka kuja kuizindua leo, ili kuchukua muda gani?
Kwanza mi before I even started, kwanza my first song nilitaka yani mimi kwanza mziki nianze na EP. Yeah, kwanza kabisa nianze na EP, lakini nikaona da hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu sijawa kwenye ile step ambayo yani watu wanatia sikio kwenye mziki wangu, so itabidi kwanza ni drop ngoma, baadaye ngoma ndo. Kwanza ilikuwa ni dream yangu ku drop EP.
Kwenye EP yako tumesikiliza nyimbo tofauti tofauti ambazo ni za kwako wewe binafsi na ambazo uko feature, yani umewashirikisha watu tofauti. Umewashirikisha watu wangapi kama una kumbukumbu nzuri?
Moja.
Nani?
Nyago.
Kwa nini Nyago?
Kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri.
Sio ndugu yako?
Ni ndugu yangu.
Kwa sababu gani nimeuliza hivi? Tumeshuhudia labda kwa nafasi yako mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 21 ulienda kule kushuhudia EP launch ya msanii Bin Justin, na ulienda kule kama msanii mwenzako kwenda kumsupport. Kwenye baadhi ya ngoma kuna ngoma yake ambayo inafanya vizuri sasa hivi ya Mwenemboka, nadhani unaisikiliza, ambaye pia amemshirikisha Nyago Man. Je, ile ngoma kufanya vizuri pia imekuinspire wewe kuja kumshirikisha Nyago Man ili na wewe labda unahisi kufanya kazi na Nyago Man nyimbo yako itakuwa hiti kama gisi Mwenemboka yuko hiti?
Kwanza ile ngoma nilikuwa nayo before hata hiyo Benemboka haijatoka. Ile hii ya mimi na Nyago. Kwa kwanza Nyago ni mtu ambaye anafanya vizuri, mtu ambaye anafanya vizuri lazima umpe sifa zake. Kwa hiyo anafanya vizuri na ndio maana watu tunazidi kufanya naye kazi. Kwa hiyo yeah.
Sa ukiachana na huu tofauti ambao unaendelea kuongelewa kuhusiana na aina ya mziki ambao mnafanya, wewe kwa sasa hivi unafanya mziki ambao unaitwaje?
Afrobeat.
Afrobeat or East African flavor?
Yeah.
Ebema to the world. Choir.
Hapa.
Unafanya aina ipi ya mziki?
Mimi nafanya Afro East Play.
Okay. Na una imani mziki aina ipi ya mziki ambayo itakupeleka kimataifa? Je, sasa hivi Gasper ni msanii wa taifa aidha wa kimataifa? Nikiongelea kwa hapa Marekani. Tukizungumzia taifa ina maana ni nchi. Tuseme kwa sasa hivi uko hapa Marekani. Ili mziki wako uende kimataifa na maana mziki wako ufike katika mataifa tofauti tofauti. Je, utaendelea na hii aina hii ya mziki? Una imani mziki huu ambao unaufanya sasa hivi utakupeleka kimataifa?
Yeah.
Na challenge ipi unaipitia kupitia management yako? Je, una management ambayo yuko sahihi itakupeleka sehemu sahihi?
Oh, kwanza mimi napenda management yangu kwa sababu ndio watu ambao wamejitolea kunisupport. Ila mtu yeyote anaweza akijitolea kunisupport nitashukuru pia. Kwa hiyo yeah.
Nyimbo yako ya mwisho wewe kurelease ni Mishangazi. Kwenye video tumeona umewatumikisha madada zako kama madancers. Familia yako inakusapoti kwa kiasi gani mpaka tumeshuhudia kuwaona dada zako wakishiriki kwenye video ya Mishangazi?
Familia yangu inanisupport sana. Like I said before, familia yangu ni familia ambayo inasupport kipaji. Kwa hiyo ikiona mtoto ana kipaji fulani, hicho hicho kipaji ndio wana support. Ndio.
Binafsi nilikufahamu kama Director Gasper, na siku hizi kuna klipu za zamani ambazo zinakuonesha ulikuwa na direct wa kina Louis unawapiga mpaka makofi. Ukiachana na kuwa director, ni kabla ya kuwa director ulikuwa unafanya kitu kipi gani ambacho ulikuwa unahisi unakifanya kwa urahisi sana?
Produce.
Kuproduce music. Na msanii wako wa kwanza alikuwa ni Agrotako.
Agrotako hapana, alikuwa ni GK.
GK Clever Boy.
Ndio.
Hapo hapo kwenye GK Clever Boy. Mara ya mwisho mimi kufanya na we interview, ulikuwa bado uko mdogo, ambacho sio tusi.
Ndio.
Ulikuwa kama official director wake aidha official producer wake.
Producer.
Ulikuwa producer wake. Sasa hivi GK Clever Boy iko wapi?
Yupo.
Anafanya kazi gani?
Anaimba.
Anaongoza mkaa?
Anaimba yupo.
Anaimba. So, kipindi ulianza ulishirikishwa aidha ulishirikisha wasanii wengi ambao kwa ukaribu tuseme wako mbali, tofauti na GK Clever Boy. Kwa nini haujafanya collaboration na GK Clever Boy?
Muda bado hajafika. Kwa it's all about time. Kwa ikifika muda tutafanya.
Ana kipaji?
Anajua.
Anaweza?
Anajituma sana.
Mahusiano yako na yeye sasa hivi yako wapi? GK Clever Boy.
Mshikaji wangu.
Jogo.
Mshikaji wangu sana.
Tuongelee kwenye EP yako. Umerelease nyimbo 5, right?
Yeah. Sita na bonus track. Ile sita ndio bonus.
Ndo bwana strike. Kwa nini haujashirikisha wasanii wengi? Kwa nini Nyago tu kwenye EP yote?
Alright. Yeah, collaborations ni nyingi. Na collaborations ni nyingi sana, kubwa, kali. Kwa ilibidi tu iwe ile moja tu ya Nyago. Maana why sijamtia jani? So yeah, ndio hivyo tu.
Kati ya nyimbo ambazo mimi nazipenda, ambazo ulishirikishwa ni Maadui Remix ambao ulifanya na Kizo Boy.
Ndio.
Je, Kizo Boy anaimba kwaya au ni nini?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Ile ni kwaya.
Yeah.
Maadui ni kwaya.
Sio kwa, naweza ni kama gospel vitu kama hivyo, lakini sio kwaya.
Yeye ni msanii wa gospel.
Ah no, hapana.
Au toe ukwaya. Aishi ele o. Ukwaya o.
Ah, sio kwaya, sio kwaya.
Kwa sababu kwenye hii nyimbo ya Benemboka kuna mtu aliambiwa abakie kwenye kwaya. Ni nani?
You know, unajua wasanii tuna vitu vingi, kwa hiyo mimi siwezi nikajua.
Ebo babo. Ebo babo.
Mimi sijui kabisa, to be honest.
Lakini yupi anaimba kwaya kati ya Nyago Man na Kizo Boy?
Mimi sioni kwaya bana. Wote wanaimba bongo kama bongo.
Maadui ni nini?
Madui. Madui ni ngoma tu, vibe, ngoma ni sio naweza nikasema hivyo fresh kwaya.
Ni kwaya. So yeye ndo msanii wa kwanza Kizo Boy kukushirikisha kwenye nyimbo yake. Kwa nini haujamshirikisha pia kwenye EP yako?
Kwenye EP.
Yes, haujamshirikisha kwenye EP.
Nadhani watu washaona track list. Kwa hiyo ile wale ambao wako pale, yule ambaye yuko pale ndo mtu niliona sahihi wa kumtia pale.
Uliwaalika wasanii tofauti tofauti kwenye EP launch yako leo. Baadhi wamefika na baadhi ambao hawajafika. Ni wasanii hawapi ambao ulitamani wafike lakini hatujui sababu zao ambazo zilifanya wasifike? Unaweza kuwataja kwa majina na uliwasiliana nao baada za kabla ya tukio?
Yeah.
Kama yupi?
Avery. Avery niliongea naye.
Kwa nini hajafika leo?
Kuna vitu tu vya familia nanili changamoto kama hizo. Kwa
Kwa Justin nao bya familia.
nani?
Hakufikaga kwa Justin, kwa Bin Justin.
Oh, hilo sasa ndo sijui. Hilo sijui kabisa. Maana huku watu wana kama alikuwa na mishe yake labda vitu vimekuwa vingi vimeingiliana.
Kwa Bin Justin bilingiliana.
Sasa hiyo ndio siwezi kujua kuhusu bei.
Hapa bilingiliana bya familia.
Oh, mambo ni mengi. Jamani alinitext akanicheck, yo, I'm sorry my brother, siwezi nikafika maana huku changamoto.
Auto Music
Also music pia na changamoto.
changamoto. Je, Gasper ndo msanii namba 1 sasa hivi hapa Marekani?
Sasa ni swali ya kuwauliza mashabiki sio mimi.
Unajiona wapi mwaka huu?
Mbali sana. Yo.
Unaweza ukawaambia wasanii ambao umewakuta kwenye game ambao kwa macho ya kawaida tunaona kama aiza tunahisi umewapita, wajifunze kitu gani kupitia kwako?
Waendelee kujituma tu, that's it.
Wajitume.
Ndio.
Nishukuru sana kwa muda wako brother.
Appreciate you. Asante.
Asante sana. La mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Amisi Hassani TV.
Oh, ni hivyo tunawapenda na Kitu kishakuwa out, I mean kitakuwa out like 10 a.m. Kwa hiyo you get ready for it. Niliwaahidi mimi sitowaangusha, I did what I did.
Kavoko bro, kavoko kamwisho. Maga.
Alright. Plenty guys want you, but in only my love is the love from China. My baby, my baby, my love, my love, it no be fake, it's original. Let me be your pilot too.
Huyo ni GASPER Boy kutokea hapa Kansas City, Missouri. Tulikuwa hapa kushuhudia EP yake ya kwanza kwenye tasnia yake tokea gisi alivyoanza mwaka wa 2024. Nilisema nitafika hapa na nitashuhudia na nitachukua matukio yote ambayo yataendelea hapa Kansas City, Missouri. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tygo kutokea Iowa, na hiki ni kipindi chako cha Twende Mjini. Tulienda mjini na GASPER kwenye EP launch yake hapa Kansas City, Missouri. Peace up.